Davids inakupa picha gani kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza nilishawahi kusema hapa kwangu mimi kibongo bongo na katika makocha wote ambao nimewahi kuwasikiliza wakiwa wanaongea kwenye interview zao, kwangu mimi Fadlu ni namba moja. Ukishasikia master plan, mastermind, kocha ambaye anajua kuzungumza kwenye press conference ni Fadlu Davids. Kwanza hajawahi kumunderrate mpinzani wake hata siku moja. Kwamba anakutana na Tabora sijui United, sijui anakutana sijui na nani. Ameshawahi kuwa treat equal kwamba fulani ana uwezo sawa na mimi, ni ligi kuu na mambo kama hayo. Leo kaongea very professional, anasema kwamba anawaheshimu Tabora, amewa analyze Tabora. Mechi dhidi ya Yanga ameangalia mechi zake zote alizoshinda Tabora kwamba ni wazuri sana kwenye counter attack, ni wazuri sana katika maeneo ya mawinga wao wale, katika wings pia wako vizuri sana. Na leo amezungumza kisomi sana kwamba tutaenda kucheza compact, tutaenda kucheza, tutawanyima uhuru watembee kwenye zile flanks, tutawanyima uhuru wa kuja kudominate katika eneo letu, tutawanyima uhuru wacheze counter attack. Sio, unaelewa? Kwa ameongea vitu vikubwa sana kwamba watafanya uwanja uwe mdogo. Watacheza wako narrow kwa maana watakuwa too compact, sio unaelewa? Na hao watu wa compact yanao depth ya kikosi chake kinamruhusu yeye kufanya hayo anayozungumza pale, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Yusuf Kagoma kombo yake na Fabrice Ngoma imekubali, na wale wako compact kweli kweli, wanachezaga wako parallel, sio unaelewa? Alafu pale pale kuna Kibu ambaye unaweza ukampa majukumu, shambulia, rudi ukakabe. Sasa hivi una Elie Mpanzu ambaye anapanda na anashuka pia. Alafu una Leonel Ateba ambaye lenyewe li Ateba sasa lile li bulldozer. Unajua kuna li forward alafu li bulldozer lile. Bulldozer unajua kazi yake ni nini bwana wewe?
Usikuchimba chimba barabara.
Ehe, sasa lile jamaa lina uwezo wa kusimama kwenye eneo la timu pinzani kwenye D pale, akawahold mabeki wawili hadi watatu wasitembee kama Chris Kope Mutshimba Mugalu. Unakumbuka ulikuwa unataka kusema hiyo?
Ndio nilikuwa nataka nikwambie kama Mugalu ilivyokuwa.
Kama Mugalu kwenye akili yangu. Lenyewe linaweza likawazubaisha mabeki wawili hata watatu wasitembee. Alafu huko Kibu akafanya ekaeka zake, kule Mpanzu afanye ekaeka zake, kule Ahoua akafanya kazi yake. Alafu ukaona Tabora namna ambavyo akiingia kichwa kichwa atakavyopigwa. Yaani kesho Tabora anachotakiwa kucheza ni discipline. Kwanza kumheshimu Simba, hicho cha kwanza.
Kama walivyoheshimiana.
Yes. Yanga of course, kwa Yanga waliona mchekea. Yanga sasa mtu Baka hayupo, Jobu hayupo bro. Wewe unategemea nini? Walikuwa wanajaribu tu kupiga, yani mbeki Andambwile.
Mara
Andambwile mara akaumia, mara akawekwa Aucho, Aucho lile ameshoka kwa beki. Kwa hiyo hata wale Yanga Tabora hawakudeserve kuwafunga ni kwa sababu tu ya kuwakosa nyota wao muhimu. Kwa hiyo kwangu mimi si mpaka kesho sisemi kwamba Tabora alimfunga Yanga kutokana na kukosa key players wa muhimu kweli kweli katika eneo la ulinzi, lakini unakutana na Simba full mkoko ambayo imekamilika, sio unaelewa? Musa Pinpin Camara anataka keep clean sheet, anataka kuchukua tuzo, mpaka sasa hivi ana clean sheet 12. Bado tatu amfikie ile Matampi msimu uliopita, sio unaelewa? Afikishe 15. Bado 4 sasa. Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba kuna namna ambavyo kila mmoja anataka kutengeneza rekodi zake. Sasa kwa Simba mechi kwao itakuwa ngumu, sio mechi simple kwa sababu ya uwanja. Leo kocha amezungumzia pia mvua mvua kidogo kuhusiana na hali ya uwanja, lakini anasema ana wachezaji ambao wanaweza kumaintain ule uwanja na kuweza kumpatia matokeo. Kwa hiyo kwangu, kwa kikosi chake ambacho Fadlu Davids kitampa matokeo, nafikiri ni kile kile ameshakipata. Alikuwa anajaribu kufanya kuswitch, kutengeneza kikosi. Ndio maana in and off ilikuwa nyingi sana leo, mara utasikia Mavambo sijui nani kaingia, lakini sasa hivi ameshapata kikosi chake. Leo kapata kikosi chake, unamuona Musa Kamara ataanza golini kama kawaida. Kikosi chake wanasema winning team never change, eh? Kapombe atakaa kulia, Zimbwe atacheza pale kushoto, alafu hapa Shefondo pamoja na Hamza. Pale Kagoma pamoja na Ngoma, alafu winga moja anakamata Kibu, winga nyingine Mpanzu, playmaker atasimama mtaalamu Jean Charles Ahoua, alafu Leonel Christian Ateba. Kule nje ndo kina Chasambi, kina Balua, wote wamepona na wote wako kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mechi ya kesho nampa Simba 70% za ushindi katika ile mechi, kwa maana kwamba kuna ushindi ambao wanaenda kuupata. Haijalishi watafunga magoli mangapi, lakini naona zaidi ya magoli mawili yanaweza kupatikana kesho katika mchezo ule, kwa sababu ya ubora wa Fadlu mwenyewe. Anajua kucheza mechi zake za ugenini. Anasema mechi ikiwa ngumu kwake, ikiwa na intensity ndio anaipenda kwa sababu inamuimarisha na mjenga pia kimataifa. Na Tabora amewekewa mzigo, kwa hiyo wataenda kukamia mechi. Wakienda kutoka nje ya malengo na plani ya kocha, kaka, wanaweza kala hata tano wale. Yes, kwa sababu Yakuba hayupo kwenye mechi. Naambiwa Makambo ana kadi tatu za njano, anaweza kukosea kwenye ile mechi. Kwa hiyo wale key players na wachezaji wa muhimu unawakosa, alafu unataka utoke uende beyond. Eh? Morris Chukwu ameshaenda kwao Singida Black Stars, Hussein Masalanga ashaondoka. Kwa wachezaji wao muhimu wote wameondoka. Wameingia wapya, vibali ilikuwa changamoto. Kama amemaliza vibali bado Huwezi ukaniambia kwamba wako fitness level yao iko vizuri, kwa hiyo bado wana hiyo changamoto. Kwa hiyo kama wataenda kwa akili kwamba tuende tu na malengo ya kocha, kila alichofundisha uwanjani, wanaweza wakamsumbua Simba kesho wakamtoa jasho, lakini wakisema tunataka zile milioni 50 wakaondoka kabisa kwenye malengo na plani ya kocha, wanaenda kuumia kwa sababu watasababisha penati, kadi nyekundu na mambo kama hayo, mwisho wa siku wanaumia. Unanielewa? Na rafu rafu ambazo hazitakuwa na maana. Wakicheza mpira wa kumheshimu Simba kuna kitu ataambulia, lakini wakisema sasa wapishane pishane, kaka, wakiwaza hela watakula walikoacha mboga.
Bwana, maliza na mashabiki kabla hujaondoka, maliza kwanza na mashabiki wa mpira. Flavor zile za ligi kuu ya NBC zimerejea sasa.
Bana, flavor zimerudi na tumeanza kutoka. Mimi nilikuwa mchambuzi ambaye mara nyingi walikuwa wananifuata nyumbani wapi. Awamu nimesema nataka nikafuate ladha ya mpira, ndio maana nimekuja Tabora hapa, na nimesema nikitoka Tabora nitaenda Manyara pale Simba dhidi ya Fountain pale kwa Raha Stadium. Nikitoka pale mechi za Yanga nitatoka. Yaani sasa hivi friji bovu linazunguka. Kwa hiyo wana friji linaenda kila mahali, na leo nimepata washikaji bana, ngoja nikudokeze tu.
Na friji haligandishi.
Nimepata washabiki zangu ambao wananifuatilia mitandaoni, wameniambia leo lodge wao wanalipia, chakula wao wanalipia, usafiri wao wanalipia. Hiyo ndio raha kuchambua mpira.
Bwana, shukrani sana.
Ukiwa umenyooka utatoboa maisha. Simba anacheza na Fountain Gate. Alafu Simba bado ana mechi ngumu pia dhidi ya Prisons, alafu dhidi ya Azam pia. Wakati huo Yanga mechi zake kwa sasa hivi bado hazijawa na zile attention, ana KMC, ana mechi fulani ambazo labda JKT kidogo anaweza kumsumbua. Kwa hiyo vita ni kubwa, na mimi nasema wazi kwamba tukishahesabu mechi tano tano, halafu tunakuja sasa kwenye ile dabi. Mechi ya mwisho, mimi nafikiri mechi ya Simba na Yanga ila tarehe 8 mwezi wa 3 ndio itatupa mwanga mzuri wa kufahamu nani anaenda kuchukua ubingwa. Lakini mimi nilideclare mapema sana kwamba kuna namna ambavyo Simba wamekuja kivingine msimu huu na wanaashiria viashiria vya kutaka ubingwa.
Mfano
Yanga kweli wamezoea ubingwa. Ukishakuwa title contenders, umechukua mataji misimu mitatu mfululizo, unakuwa na ile wanasema kwamba unakuwa na ile self motivation hata kwa wachezaji kwamba tunatakiwa tuchukue tena hii, tuendelee kumiliki tena mataji, tunaelewa. Lakini Simba wachezaji wao sasa hivi ni mara mbili overthinking, overreact uwanjani, kwa sababu wanajua wanataka wachezaji watengeneze wao wenyewe majina yao ndani ya club, lakini pia wanataka warudishe klabu kwenye heshima yao ambayo ilikuwepo, kwa sababu Simba amedondokea nafasi ya 3 msimu uliopita wakaenda shirikisho. Kwa hiyo hiyo tu inatosha kwa motivate wachezaji. Lakini Simba na 100% ukiacha mechi ya kesho hajapoteza mchezo wote ugenini. Kwa hiyo ona ni timu ambayo imepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Yanga Afrika, na hata namna ambavyo walipoteza mechi yao, unaona namna ambavyo walipoteza ni mazonge mazonge. Kwa hiyo Simba pia ana dalili ya kuweza kutwist ubingwa msimu huu. Kwa hiyo Yanga ashinde mechi zake, Simba ashinde mechi zake. Endapo kama msimu mzima utaisha, Simba akashinda mechi zake mfululizo, Yanga akashinda za kwake, Simba bingwa. Yaani endapo
sasa dabi itakuwaje? Dabi nani ashinde au sare?
hapo dabi, sasa dabi hapo si nimesema hapo sasa itoke labda sare. Kwa sababu ikitoka sare ndo Yanga anaachwa na Simba. Sababu tayari atakuwa Simba na pointi moja pale. Kwa kila mmoja ashinde, nimesema kila mmoja ashinde mechi zake, alafu wakutane wao kwa wao sasa. Yaani umeelewa, kila mmoja ashinde mechi zake. Kwa maana Yanga ashinde mechi zake means hata kwa Simba ampasue na Simba ampasue Yanga, ndio maana kila mmoja ashinde mechi zake. Lakini kuna 50% kwa 50 msimu huu. Unajua msimu uliopita na misimu mingine nyuma, Yanga ulikuwa unampa 70% za ubingwa, 80%, Simba 20. Kuna mtu alimpa Simba 4% kwenye ligi msimu huu, mchambuzi mkubwa tu rafiki yangu. Lakini mimi sijawahi kuwa underrate Simba namna yote, niseme Simba nitumie nishati yangu vibaya eti Simba anaenda kuchukua 4% za ubingwa. Brother, nitakuwa naongea mpira au nachunga kondoo mimi? Unajua bora kuchunga mbuzi atakusumbua akili. Kondoo ndo yaani wametulia tu. Sasa wewe 4% Simba.
Sasa Friji Bovu bana, nataka nikuulize swali.
Hii afadhali.
Leo bila shaka ulimsikiliza vizuri Mwalimu Fadlu Davids na alisema kwa Yanga nadhani tumemaliza kwa sababu
Tumehama kwa Yanga kwanza. Umeridhika?
umesema kwamba kila mmoja ashinde mechi zake ndio bingwa atapatikana, lakini pia Yanga wachague mpiga penalti mwingine waachane na Aziz Ki.
Ndio. Na pia Boom Mortuary.
Kagera Sugar
Yes, kwa sababu hata Simba alipiga Boom Mortuary. Yaani Kagera Sugar si ni mortuary.
walishinda 5.
Kagera Sugar ni mortuary. Sababu Simba aliwapiga 5 kwake Kaitaba 5-2, si ndio? Leo Yanga amepiga 4. Sasa 4 hizi 4 4 hizi ndio zinamfanya kocha Selamovic aseme hapati intensity, hapati testi.
Sababu unampiga mtu goli 4 hajajibu hata mashambulizi. Yaani hata on target. Sasa utapata ushindani gani? Unaenda kwenye mechi za kimataifa, MC Alger anaweka katika container, unamfunguaje? Unampasua kwa sababu ana 4-4 mpaka sasa hivi, 4 mara 3. Kashapiga Prison goli 4, kashampiga Dodoma 4, kashampiga leo huyu nani huyu? Kagera Sugar 4, kampiga Fountain 5, kampiga Mashujaa 3, kampiga Namungo 2. Ukipiga hesabu ambazo Sead Ramovic amefunga magoli mpaka sasa, kutoka goli 18 mpaka hizi 4, goli 22. Mechi 6 mwanaume amepiga goli 22, ameruhusu goli 2 tu. Goli 2 aliruhusu dhidi ya timu ya Mashujaa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo rate yake inapanda Sead Ramovic. Ndio nakwambia kufika kileleni kuna raha yake, kwa sababu hajawahi kufika kileleni akiwa South Africa. Lakini anafikishwa kileleni na wachezaji wakubwa, timu yenye matarajio makubwa.
Sasa bwana Friji Bovu, nakumbuka pia hata kocha huyu huyu Sead Ramovic alipokuwa South alimwambia kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena kipindi hicho, alimwambia wewe unabebwa na wachezaji wazuri, mimi siku nikipata timu ambayo ina wachezaji wazuri hakuna mtu atakayenigusa. Unaweza ukasema kwamba kauli hiyo inatimia akiwa Young Africans.
Yes. Kwenye ligi of course kuna kitu anakionyesha na watu wanaweza waka disrespect sometime Yanga kwa sababu labda watu wameizoea, sijui unaelewa eh? Wanasema msiba uzoeleki brother. Ukitaka kujua msiba uzoeleki, msiba utokee nyumbani kwako ndio utajua msiba unauma vipi. Kwa hiyo bwana Sead Ramovic anachokimaanisha ni kweli kwamba yeye pale TS Galaxy alikuwa anapewa wachezaji wa kawaida sana, wachezaji wa bei ya jioni. Alafu pia alikuwa anapewa wachezaji ambao ni kwa ajili ya kutengeneza timu kutoka academy ambayo na wao lengo lao kubwa ilikuwa ni kuuza. Sijui unaelewa. Lakini huyu Rulani Mokwena analetewa wachezaji kutoka maeneo makubwa, mtu kama yule kutokea Chile wa mdogo yule Marcelo Allende, bilioni 6, bilioni 4. Kuna kina Peter Shalulile, kina Teboho Mokoena, una kina Khuliso Mudau, kina Mvala, una mchezaji goalkeeper bora kabisa wa AFCON. Goalkeeper ambaye alikuwepo kwenye nominees ya Ballon d'Or. Bro, it's not a joke. Ni kweli kwamba alikuwa anabebwa na ukubwa wa wachezaji pia. Yuko pale Wydad Casablanca ana struggle, anajaribu Bwana fresh.
Friji Bovu, mambo vipi? Shwari?
Mambo yanaenda.
Shwari, vipi mechi ya Young Africans imetamatika, Yanga akibuka na ushindi wa mabao 4-0 bwana. Umeutazamaje mchezo?
Yanga walipaswa kushinda hata 7 leo kwa sababu walikuwa na kila kitu uwanjani na walidominate mchezo kuanzia kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili, walikamata kila idara na nafasi walizotengeneza zilikuwa nyingi sana. Hata ile penalty ya kwanza ambayo alikosa Stephane Aziz Ki ilikuwa ni miongoni mwa namna tu ambavyo Yanga pengine leo angejikusanyia idadi kubwa sana ya magoli. Kwangu naweza nikasema Kagera Sugar ni tia maji tia maji. Yaani ni kama vile gari lilokosa mafuta alafu sheli haionekani. Kwa hiyo Kagera Sugar kwa namna ambavyo msimu huu hapo nilikuwa naona wazi wanaweza wakafungwa goli 5, goli 6 kawaida sana, kwa sababu ni Kagera Sugar ambayo imekuwa duni sana, imekuwa dhaifu sana. Yaani kwangu naweza kusema Yanga amecheza na timu dhaifu sana.
Yanga wamecheza na timu dhaifu.
Dhaifu sana. Yaani kama leo kocha wa Yanga Sead Ramovic atatoka hadharani atasema game ya leo haijampa intensity, ndio ile inatakiwa kusemwa sasa kwamba bwana game ya leo haikumpa intensity, kwa maana haikumpa ushindani yoyote, kwa sababu hakukuwepo na pilika pilika katika lango la timu ya Yanga Afrika. Muda mwingi unaona Yanga wao wamekamia, wako upande wa timu ya Kagera Sugar, na wakifika unaona wanapiga mara shuti la juu, hamna chochote cha maana ambacho walikuwa wanakifanya. Na niliona kwamba leo angesababisha penalti zaidi ya 2 hata 3. Wewe unaona namna ambavyo Abdalla Mfuko amehusika kwenye penalti ile ya pili pia ya kwanza pia, yani maeneo yote amekuwa akihusika.
Na deflection ya goal.
Hata deflection ya goli pia amehusika yeye. Kwangu mimi nafikiri mbadala wake haukwepo, ndio maana unaona ameendelea kutumika dakika 90. Kwangu mchezaji ambaye anafanya makosa anayojirudia, sioni kama ana deserve kuendelea kusalia kwenye kikosi dakika 90, kwa maana kwamba psychological hayuko sawa, kwa maana tayari ameshaathirika kisaikolojia. Umehusika kwenye penalty ya kwanza, umekuja kuhusika kwenye deflection ya goli, penalty ya pili tena. Yani unaona wazi kwamba umekuwa ukihusika kwenye matukio yote ya hatari kwenye timu yako. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema kama wamekuwa wakinusurika Kagera Sugar kutokushuka daraja, basi msimu huu kama hawatadondokea playoff wanaweza kashuka daraja moja kwa moja.
Nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi. Chini yake yupo Ken Gold.
Nafasi ya 15 tu haitoshi. Yaani mpaka sasa hivi wamecheza mechi 16. Wako nafasi ya 15, wana points 11 tu katika mechi zao zote ambazo wamecheza 16. Imagine wamecheza mechi nyingi kuliko points walizovuna. Wana points 11, wako kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Ken Gold wao watu hawana habari nao kwa sababu wao ndo kwanza wanataka kuanza upya, lakini tuje tu overall performance ya Kagera Sugar na Nkurukumbi haijani impress hata kidogo, kwa sababu wachezaji walionao kwa sasa na kocha walionaye, yani naona ni timu ambayo kusema kweli ina occupy space. Yani ukiambia what is matter, wanakuambia matter is anything that occupy space, yani kwa maana inachukua tu nafasi ya daktari. Yani wao sio kwamba eti haichukui nafasi ya daktari, wao wanachukua nafasi ya daktari. Wamepasuka vibaya mno. Goli la kwanza linafungwa na Clement Mzize, na ndio maana nimeona kwa nini Yanga hawataki kumuuza Clement Mzize. Wanaona wazi kwamba hawatapata mbadala sahihi wa kupata forward kama Clement Mzize. What a goal! Anafunga goli kali sana ambalo kusema kweli unaweza ukasema kwamba ni mchezaji ambaye ana determination na composure. Composure ni utulivu katika eneo la mwisho, lakini pia namna ambavyo amekuwa na anticipate, wanasema anticipate, anavyo anticipate kuhakikisha anakadiria matukio superb sana. Ndio maana nimeona Yanga wanawasubirisha Wydad na kina RS Berkane mwishoni mwa msimu ili wamuuze. Kwa nini? Kwa sababu kwa sasa ni wazi hakuna mchezaji ambaye unaweza ukakompea ubora wake kwenye ligi yetu kwa upande wa wachezaji wazawa na Clement Mzize. Kwa hiyo Yanga wanaona ni wazi wanamtegemea yeye, na ukiangalia Prince Dube back to back hajafunga magoli, anatoa assist ya goli leo, lakini anafunga Mudathiri haya basi. Pasi yake ya goli ndio muda anafunga, lakini yeye hajafunga mechi karibia 3 hadi 4 mfululizo, mwamba agusi nyavu. Kwa hiyo inaonyesha ukata ule umerejea kwake, na kama ana shida anapaswa kufikiriwa mara mbili mara tatu ni Prince Dube. Imagine Yanga wanatengeneza nafasi nyingi, lakini Prince Dube bado anakuwa na ukakasi katika kufunga. Prince Dube, yes, yani anafika nje ya 18 ana wish kutoa pasi. Hiyo sio haiba ya striker mzuri. Striker ni yule ambaye anafika nje ya 18, anaangalia goalkeeper amekaa engo gani, anapeleka mpira kambani. Lakini yeye anafika nje ya 18, instead ya kufunga yeye anatoa pasi. Kwa hiyo unaona kabisa ni striker ambaye bado anahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Kama kuna kitu Yanga wanapaswa kaa naye chini, wakae naye chini kweli kweli, wazungumze naye, ana shida gani waeleze. Ana shida kubwa sana Prince Dube.
Sawa bwana, performance ya Max Nzengeli leo hii ameingia kipindi cha pili, lakini imempa tuzo ya mchezaji bora wa mechi, kwa maana amekuwa man of the match pamoja na kwamba amecheza chini ya dakika 45. Performance yake baada ya kutoka majeruhi unaizungumziaje?
Yaani kwangu nilishawahi kusema kwamba Max Nzengeli ni roho ya Yanga. Yaani unapokuwa na Max Nzengeli kwenye timu yako, kocha unaweza ukaenda ukalala, ukawa tu unaangalia muda sasa hivi dakika ngapi, ukaenda tu kumalizia kuangalia dakika za mwisho, hata utoe tena maelekezo uwanjani. Yaani Max Nzengeli ni full package. Ukiwa ndani ya timu alafu na mchezaji kama Max Nzengeli pia, timu inakuwa na balance, lakini pia timu inakuwa na wanasema determination katika eneo la mwisho. Kwa maana ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi, anapiga vibao kweli kweli, unaweza kusema zile sideway pass, unaona zile pinpoint pass, anapiga zote, lakini ana uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha anaenda chini kukaba, anashambulia, anafanya matukio yote ya muhimu sana. Angalia namna ambavyo leo amefanya Yanga imekuwa busy katika eneo la ushambuliaji. Max Nzengeli pia to me, ndio maana nilikuwa nasema kama kuna mchezaji ambao Yanga wana deserve kumuongezea kama ni maslahi na kumpatia mkataba mkubwa, kwa sababu najua alikuwa ni wa mkopo ambao ulikuwa unapaswa kuongezewa nyama ili aweze kukamilisha kila kitu. Naona wamekamilisha, lakini katika wachezaji ambao wanapaswa kuchukua mshahara mkubwa sasa hivi pale Yanga Afrika ni Max Nzengeli mpia. Tangu ameingia pale Yanga Afrika hajawahi kumdisappoint mtu. Yeye ndo aliofunga back to back mechi za watani, kafunga mechi za Simba mfululizo yule pale. Katika zile goli 5 alihusika kwenye goli 2 na ile penalti alisababisha yeye. Katika zile 5 angepewa penalti apige yeye, ilikuwa anafunga goli 3, sio unaelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa na mvuto wa hali ya juu sana na anajua kutimiza majukumu yake uwanjani. Kwa hiyo anawafanya wachezaji wa Yanga wawe free sana uwanjani. Na leo ameenda kuwa man of the match kwa sababu ameenda kuonyesha ubora ndani ya muda mfupi sana, amekichafua sana na unaona ameingia kipindi cha pili na kuwa man of the match, sio kitu cha kawaida. Na tuje tuzungumzie pia goli ambalo amefunga Pacome Zouzoua la mkwaju wa penalti. Kuna kitu ambacho tunaweza tukazungumza hapa na watu wakatuelewa au wasituelewe pia. Na kama hawatatuelewa pia it's okay. Stephane Aziz Ki mimi sijajua kitu gani ambacho huwa wanafikiria kumpatia apige mikwaju ya penalti. Sio mara ya kwanza anakosa.
Kwamba mpiga penati mkuu wa Yanga ambaye ni Aziz Ki, wewe unaona kwamba hauelewi ni kitu gani ambacho kinamfanya apewe nafasi hiyo?
Aziz Ki alikuwa mzuri kwenye kupiga penati kipindi kile cha msimu wa kwanza, msimu wa pili, lakini hata aina yake ya upigaji bado ilikuwa inaleta mashaka kwa sababu wakati unapiga penati lazima uwe na utulivu. Sio, unaelewa? Stephane Aziz Ki huwa anatumia nguvu sana. Anapiga penati azifu kama ndo anapiga free kick. Sio, unaelewa?
Kwa hiyo power shoot yake inakuwa kubwa sana, lakini mara nyingi anakuwa anamlenga pia goalkeeper, yani anamtarget goalkeeper, yes. Kwa hata leo ukiangalia Chalamanda, si ndio? Ramadhan Chalamanda, yeye ule mpira hakuwa na plan ya kudaka, alikutana nao tu. Unaelewa eh? Kwa nini? Kwa sababu Stephane Aziz Ki alinyoosha, lakini hana utulivu wa kupiga penalti. Penalti ni brain bro. Penalti ni utulivu. Mfano mtu kama Pacome Zouzoua anapiga penalti ile ni kama vile anafanya mapenzi na mpira yani. Yaani kama vile anafanya mapenzi uwanjani. Yaani Pacome Zouzoua anapiga penalti Chalamanda, yani Chalamanda anakufa huku, alafu Pacome anaweka hapa mpira. Tena hata hatumii nguvu hivi, unaelewa? That's how penalty inatakiwa inapigwa. Sio mtu anapiga penalti kama anaua nyoka.
Lakini wanasema kwamba penati kila mchezaji anakosa. Tumeshashuhudia kina Messi, Ronaldo wanakosa penati.
Brother, unajua swali unaloniuliza au unanichonganisha mimi na kina Messi na kina Ronaldo? Yaani wewe unaongea habari ya kina Messi sasa hizi hapa. Kina Ronaldo. Stephane Aziz Ki anakosa penalti back to back. Na ushauri wangu mimi ilikuwa ni kwamba Yanga wanapaswa kutafuta specialist wa kupiga penalti. Stephane Aziz Ki ana deserve kubaki kuwa specialist wa dead balls, kwa maana free kick. Sijui unaelewa, mipira iliyokufa, mipira ya adhabu ile kama foul na mambo kama hayo. Kwenye penalti Stephane Aziz Ki to me bado anaendelea kuwa na makosa mengi sana. Watafute specialist. Kama ni Chama awe Chama, kama ni Pacome awe Pacome. Na leo nilisema kwenye peji yangu ya Instagram kwamba Stephane Aziz Ki anapaswa kwenda kuangalia video za kina Erasto Edward Nyoni wa Simba na kina John Raphael Bocco kipindi walipokuwa wanapiga penalti.
Lakini
Utulivu. Yaani ukiona Bocco amekosa penalti kipindi chake akiwa anacheza mpira, bahati mbaya sana. Nyoni amekosa penalti, tena Nyoni alikuwa anatungua juu kweli kweli. Bahati mbaya sana. Lakini Stephane Aziz Ki amekosa penalti mara ngapi? Naona comment za watu wanasema oh, Mobeto amesababisha yote hayo. Mobeto anahusika vipi kwenye penalti?
Sasa Friji Bovu, mimi nataka nikuulize swali. Bwana, sasa hivi tunavyozungumza Yanga wapo kileleni. Mtani wao kesho anacheza dhidi ya Tabora United. Kwa hichi ambacho Yanga wamekivuna hii leo kinatoa mwanga wa kijani kwa kuelekea kutetea taji lao ambalo wanalo la ligi kuu.
Nikisema kwa swala la ubingwa muda bado, ni wanapishana kwa kusema ukweli. Kwanza Yanga kukaa kileleni leo ni rekodi ya Sead Ramovic. Katika maisha yake ya soka hajawahi kukaa kileleni. Yaani bwana Sead Ramovic akiwa kule South Africa kwa Madiba hajawahi kugusa kitu inaitwa kilele. Yaani ni kwamba Sead Ramovic, unanielewa vizuri bwana? Sead Ramovic hajawahi kufika kileleni. Yaani Sead Ramovic kwenye maisha yake yote, unanielewa vizuri? Narudia, Sead Ramovic hajawahi kufika kileleni. Leo Sead Ramovic atalala usingizi mzuri kwa sababu amefika kileleni. Kwa hiyo kufika kileleni kuna raha yake, hajawahi kufika kileleni. Kwa hiyo leo Yanga ameweka rekodi ya Sead Ramovic, amefika kileleni, anafurahia maisha. Kufika kileleni kuna raha yake. Sasa points 42, Simba ana pointi 40. Tofauti ni points 2 wakiwa Yanga wana mchezo mmoja ambao amezidi kwa Simba. Sijui unanielewa? Vita bado mbichi kwa sababu kwa Yanga kuwa kileleni ni kama vile status za WhatsApp zinadisappear masaa 24.
Masaa 24.
Kwa hiyo kesho mnyama ana kazi dhidi ya Tabora. Unafahamu tuko Tabora hapa na leo tulikuwa kwenye mazoezi ya Simba pale. Unaona userious wa Simba, namna ambavyo wako kwenye mazoezi, namna ambavyo wachezaji wako serious na nini. Taarifa iliyopo, Simba amedhamiria ubaya ubwela. Simba amedhamiria ubingwa. Kwa hiyo vita ni kubwa kwa sababu awamu hii katika tuhesabu mechi 5 kutoka Yanga aliyocheza leo na mechi zake 4 ambazo zinakuja, alafu hesabu za Simba 5. Timu itakayopoteza hapa kwenye hizi mechi, mechi mojawapo kati ya hizi 5 anaweza kaanza kujitoa kwenye ramani ya ubingwa kwa sababu
Kupoteza kabisa au hata sare.
hata sare, kwa sababu sare utakuwa na gap la points 2, sio unanielewa? Kwa hiyo utakuwa umeokota moja. Kwa hiyo lazima umakini unahitajika sana katika hizi mechi. Tena Simba na mechi ngumu zaidi. Simba na mechi ngumu kwa sababu Yanga ametoka hii anacheza na Ken Gold tarehe 5.
Simba anaenda Fountain Gate.
Simba sasa anacheza kesho kutwa Jumatano. Sasa Simba anacheza na Fountain Gate. Alafu Simba bado ana mechi ngumu pia dhidi ya Prisons, alafu dhidi ya Azam pia. Wakati huo Yanga mechi zake kwa sasa hivi bado hazijawa na zile attention, ana KMC, ana mechi fulani ambazo labda JKT kidogo anaweza kumsumbua. Kwa hiyo vita ni kubwa na mimi nasema wazi kwamba tukishahesabu mechi 5-5, halafu tunakuja sasa kwenye ile dabi. Mechi ya mwisho, mimi nafikiri mechi ya Simba na Yanga ile tarehe 8 mwezi wa 3 ndio itatupa mwanga mzuri wa kufahamu nani anaenda kuchukua ubingwa. Lakini mimi nilideclare mapema sana kwamba kuna namna ambavyo Simba wamekuja kivingine msimu huu na wanaashiria viashiria vya kutaka ubingwa.
Mfano
Yanga kweli wamezoea ubingwa, Ukishakuwa title contenders, umechukua mataji misimu mitatu mfululizo, unakuwa na ile wanasema kwamba unakuwa na ile self motivation hata kwa wachezaji kwamba tunatakiwa tuchukue tena hii, tuendelee kumiliki tena mataji, tunaelewa. Simba wachezaji wao sasa hivi ni mara mbili overthinking, overreact uwanjani, kwa sababu wanajua wanataka wachezaji watengeneze wao wenyewe majina yao ndani ya club, lakini pia wanataka warudishe klabu kwenye heshima yao ambayo ilikuwepo, kwa sababu Simba amedondokea nafasi ya tatu msimu uliopita wakaenda shirikisho. Kwa hiyo hiyo tu inatosha kwa motivate wachezaji, lakini Simba na 100% ukiacha mechi ya kesho hajapoteza mchezo wote ugenini. Kwa hiyo ona ni timu ambayo imepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Yanga Afrika, na hata namna ambavyo walipoteza mechi yao, unaona namna ambavyo walipoteza ni mazonge mazonge. Kwa hiyo Simba pia ana dalili ya kuweza kutwist ubingwa msimu huu. Kwa hiyo Yanga ashinde mechi zake, Simba ashinde mechi zake. Endapo kama msimu mzima utaisha, Simba akashinda mechi zake mfululizo, Yanga akashinda za kwake, Simba bingwa. Yaani endapo
Sasa dabi itakuwaje? Dabi nani ashinde au sare?
hapo dabi, sasa dabi hapo si nimesema hapo sasa itoke labda sare. Kwa sababu ikitoka sare ndo Yanga anaachwa na Simba. Sababu tayari atakuwa Simba na pointi moja pale. Kwa kila mmoja ashinde, nimesema kila mmoja ashinde mechi zake, alafu wakutane wao kwa wao sasa. Yaani umeelewa, kila mmoja ashinde mechi zake. Kwa maana Yanga ashinde mechi zake means hata kwa Simba ampasue na Simba ampasue Yanga, ndio maana kila mmoja ashinde mechi zake. Lakini kuna 50% kwa 50 msimu huu. Unajua msimu uliopita na misimu mingine nyuma, Yanga ulikuwa unampa 70% za ubingwa, 80%, Simba 20. Kuna mtu alimpa Simba 4% kwenye ligi msimu huu, mchambuzi mkubwa tu rafiki yangu. Lakini mimi sijawahi kuwa underrate Simba namna yote, niseme Simba nitumie nishati yangu vibaya eti Simba anaenda kuchukua 4% za ubingwa. Brother, nitakuwa naongea mpira au nachunga kondoo mimi? Unajua bora kuchunga mbuzi atakusumbua akili. Kondoo ndo yaani wametulia tu. Sasa wewe 4% Simba.
Sasa Friji Bovu bana, nataka nikuulize swali.
Hii afadhali.
Leo bila shaka ulimsikiliza vizuri mwalimu Fadlu Davids na alisema kwa Yanga nadhani tumemaliza kwa sababu umesema kwamba kila mmoja ashinde mechi zake ndio bingwa atapatikana, lakini pia Yanga wachague mpiga penalti mwingine waachane na Aziz Ki.
Tumehama kwa Yanga kwanza. Umeridhika? Ndio. Na pia bomu mochwari.
Kagera Sugar
Yes, kwa sababu hata Simba alipiga bomu mochwari. Yaani Kagera Sugar si ni mochwari.
alishinda 5.
Kagera Sugar ni mochwari. Sababu Simba aliwapiga 5 kwake Kaitaba 5-2, si ndio? Leo Yanga amepiga 4. Sasa 4 hizi 4 4 hizi ndio zinamfanya kocha Selamovic aseme hapati intensity, hapati testi, sababu unampiga mtu goli 4 hajajibu hata mashambulizi. Yaani hata on target. Sasa utapata ushindani gani? Unaenda kwenye mechi za kimataifa, MC Alger anaweka katika container, unamfunguaje? Unampasua kwa sababu ana 4 4 mpaka sasa hivi, 4 mara 3. Kashapiga Prison goli 4, kashampiga Dodoma 4, kashampiga leo huyu nani huyu? Kagera Sugar 4, kampiga Fountain 5, kampiga Mashujaa 3, kampiga Namungo 2. Ukipiga hesabu ambazo Selamovic amefunga magoli mpaka sasa, kutoka goli 18 mpaka hizi 4, goli 22. Mechi 6 mwanaume amepiga goli 22, ameruhusu goli 2 tu. Goli 2 aliruhusu dhidi ya timu ya Mashujaa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo rate yake inapanda Selamovic. Ndio nakwambia kufika kileleni kuna raha yake, kwa sababu hajawahi kufika kileleni akiwa South Africa. Lakini anafikishwa kileleni na wachezaji wakubwa, timu yenye matarajio makubwa.
Sasa bwana Friji Bovu, nakumbuka pia hata kocha huyu huyu Sead Ramovic alipokuwa South alimwambia kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena kipindi hicho, alimwambia wewe unabebwa na wachezaji wazuri, mimi siku nikipata timu ambayo ina wachezaji wazuri hakuna mtu atakayenigusa. Unaweza ukasema kwamba kauli hiyo inatimia akiwa Young Africans.
Yes. Kwenye ligi of course kuna kitu anakionyesha na watu wanaweza waka disrespect sometime Yanga kwa sababu labda watu wameizoea, sijui unaelewa eh? Wanasema msiba hauzoeleki brother. Ukitaka kujua msiba hauzoeleki, msiba utokee nyumbani kwako ndio utajua msiba unauma vipi. Kwa hiyo bwana Sead Ramovic anachokimaanisha ni kweli kwamba yeye pale TS Galaxy alikuwa anapewa wachezaji wa kawaida sana, wachezaji wa bei ya jioni. Halafu pia alikuwa anapewa wachezaji ambao ni kwa ajili ya kutengeneza timu kutoka academy ambayo na wao lengo lao kubwa ilikuwa ni kuuza. Sijui unaelewa. Lakini huyu Rulani Mokwena analetewa wachezaji kutoka maeneo makubwa, mtu kama yule kutokea Chile wa mdogo yule Marcelo Allende, bilioni 6, bilioni 4. Kuna kina Peter Shalulile, kina Teboho Mokoena, una kina Khuliso Mudau, kina Mvala, kuna mchezaji goalkeeper bora kabisa wa AFCON. Goalkeeper ambaye alikuwepo kwenye nominees ya Ballon d'Or. Bro, it's not a joke.
Ni kweli kwamba alikuwa anabebwa na ukubwa wa wachezaji pia. Yuko pale yule Casablanca ana struggle, anajaribu kujitafuta sasa hivi ameanza kuwataka hadi wa Tanzania, sio unaelewa? Lakini huyu amepewa timu ya Yanga ambayo ina Aziz Ki, ina Pacome Zouzoua, ina Max Nzengeli pia, Chama mwenyewe, Dube, Mzize, alafu ina Aucho, Muda, alafu chini kule ndo goalkeeper yule pale Diarra tena. Kwa hiyo unaona namna ambavyo amepewa timu ambayo iko heavy, inaweza ikamfikisha katika malengo yake. Ila kwenye michuano ya kimataifa he need to improve, anahitaji nafasi kuendelea kupewa muda, lakini kwa upande wa ligi anaweza akasumbua sana.
Sawa bwana, tugeukie upande wa Simba Sports. Mnyama bwana, bila shaka umemsikia kocha Fadlu Davids alizungumza akasema kwamba ataingia kwa kuwaheshimu sana Tabora United kwa sababu anawafahamu ni wazuri kwenye counter attack na wana mastriker wawili ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kwa hiyo watakuwa makini sana wanapoenda kushambulia, watakuwa makini sana. Kwa upande wako, kauli ya Fadlu Davids inakupa picha gani kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza nilishawahi kusema hapa kwangu mimi kibongo bongo, na katika makocha wote ambao nimewahi kuwasikiliza wakiwa wanaongea kwenye interview zao, kwangu mimi Fadlu ni namba moja. Ukishasikia master plan, mastermind, kocha ambaye anajua kuzungumza kwenye press conference ni Fadlu Davids. Kwanza hajawahi kumunderrate mpinzani wake hata siku moja. Kwamba anakutana na Tabora sijui United, sijui anakutana sijui na nani. Ameshawahi kuwa treat equal kwamba fulani ana uwezo sawa na mimi, ni ligi kuu na mambo kama hayo. Leo kaongea very professional, anasema kwamba anawaheshimu Tabora, amewa analyze Tabora. Mechi dhidi ya Yanga ameangalia mechi zake zote alizoshinda Tabora kwamba ni wazuri sana kwenye counter attack, ni wazuri sana katika maeneo ya mawinga wao wale, katika wings pia wako vizuri sana. Na leo amezungumza kisomi sana kwamba tutaenda kucheza compact, tutaenda kucheza, tutawanyima uhuru watembee kwenye zile flanks, tutawanyima uhuru wa kuja kudominate katika eneo letu, tutawanyima uhuru wacheze counter attack. Sio, unaelewa? Kwa ameongea vitu vikubwa sana kwamba watafanya uwanja uwe mdogo. Watacheza wako narrow kwa maana watakuwa too compact, sio unaelewa? Na hao watu wa compact yanao depth ya kikosi chake kinamruhusu yeye kufanya hayo anayozungumza pale, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Yusuf Kagoma kombo yake na Fabrice Ngoma imekubali, na wale wako compact kweli kweli, wanachezaga wako parallel, sio unaelewa? Halafu pale pale kuna Kibu ambaye unaweza ukampa majukumu, shambulia rudi ukakabe. Sasa hivi una Elie Mpanzu ambaye anapanda na anashuka pia. Alafu una Leonel Ateba ambaye lenyewe li Ateba sasa lile li bulldozer. Unajua kuna li forward alafu li bulldozer lile. Bulldozer unajua kazi yake ni nini bwana wewe?
Usikuchimba chimba barabara.
Ehe, sasa lile jamaa lina uwezo wa kusimama kwenye eneo la timu pinzani kwenye D pale, akawahold mabeki wawili hadi watatu wasitembee kama Chris Kope Mutshimba Mugalu. Unakumbuka ulikuwa unataka kusema hiyo?
Ndio nilikuwa nataka nikwambie kama Mugalu ilivyokuwa.
Kama Mugalu kwenye akili yangu. Lenyewe linaweza likawazubaisha mabeki wawili hata watatu wasitembee. Alafu huko Kibu akafanya ekaeka zake, kule Mpanzu afanye ekaeka zake, kule Ahoua akafanya kazi yake. Alafu ukaona Tabora namna ambavyo akiingia kichwa kichwa atakavyopigwa. Yaani kesho Tabora anachotakiwa kucheza ni discipline. Kwanza kumheshimu Simba, hicho cha kwanza.
Kama walivyoheshimiana.
Yes. Yanga of course, kwa Yanga waliona mchekea. Yanga sasa mtu Baka hayupo, Jobu hayupo bro. Wewe unategemea nini?
Andabwile.
Walikuwa wanajaribu tu kupiga, yani mbeki Andambwile.
Mara Aucho.
Andambwile mara akaumia, mara akawekwa Aucho, Aucho lile amewekwa kwa beki. Kwa hiyo hata wale Yanga Tabora hawakudeserve kuwafunga ni kwa sababu tu ya kuwakosa nyota wao muhimu. Kwa hiyo kwangu mimi si mpaka kesho sisemi kwamba Tabora alimfunga Yanga kutokana na kukosa key players wa muhimu kweli kweli katika eneo la ulinzi, lakini unakutana na Simba full mkoko ambayo imekamilika, sio unaelewa? Musa Pinpin Camara anataka keep clean sheet, anataka kuchukua tuzo mpaka sasa hivi ana clean sheet 12. Bado tatu amfikie ile Matampi ya msimu uliopita, sio unaelewa? Afikishe 15. Bado 4 sasa. Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba kuna namna ambavyo kila mmoja anataka kutengeneza rekodi zake. Sasa kwa Simba mechi kwao itakuwa ngumu, sio mechi simple kwa sababu ya uwanja. Leo kocha amezungumzia pia mvua mvua kidogo kuhusiana na hali ya uwanja, lakini anasema ana wachezaji ambao wanaweza kumaintain ule uwanja na kuweza kumpatia matokeo. Kwa hiyo kwangu, kwa kikosi chake ambacho Fadlu Davids kitampa matokeo, nafikiri ni kile kile ameshakipata. Alikuwa anajaribu kufanya kuswitch, kutengeneza kikosi. Ndio maana in and off ilikuwa nyingi sana leo, mara utasikia Mavambo sijui nani kaingia, lakini sasa hivi ameshapata kikosi chake. Leo kapata kikosi chake, unamuona Musa Kamara ataanza golini kama kawaida. Kikosi chake wanasema winning team never change, eh? Kapombe atakaa kulia, Zimbwe atacheza pale kushoto, alafu hapa Shefondo pamoja na Hamza. Pale Kagoma pamoja na Ngoma, alafu winga moja anakamata Kibu, winga nyingine Mpanzu, playmaker atasimama mtaalamu Jean Charles Ahoua, Alafu Leonel Christian Ateba. Kule nje ndo kina Chasambi, kina Balua, wote wamepona na wote wako kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mechi ya kesho nampa Simba 70% za ushindi katika ile mechi, kwa maana kwamba kuna ushindi ambao wanaenda kuupata. Haijalishi watafunga magoli mangapi, lakini naona zaidi ya magoli mawili yanaweza kupatikana kesho katika mchezo ule, kwa sababu ya ubora wa Fadlu mwenyewe. Anajua kucheza mechi zake za ugenini. Anasema mechi ikiwa ngumu kwake, ikiwa na intensity ndio anaipenda kwa sababu inamuimarisha na mjenga pia kimataifa. Na Tabora amewekewa mzigo, kwa hiyo wataenda kukamia mechi. Wakienda kutoka nje ya malengo na plani ya kocha, kaka, wanaweza kala hata tano wale. Yes, kwa sababu Yakuba hayupo kwenye mechi. Naambiwa Makambo ana kadi tatu za njano, anaweza kukosea kwenye ile mechi. Kwa hiyo wale key players na wachezaji wa muhimu unawakosa, alafu unataka utoke uende beyond. Morris Chukwu ameshaenda kwao Singida Black Stars, Hussein Masalanga ashaondoka. Kwa wachezaji wao muhimu wote wameondoka. Wameingia wapya, vibali ilikuwa changamoto. Kama wamemaliza vibali bado huwezi ukaniambia kwamba wako fitness level yao iko vizuri. Kwa hiyo bado wana hiyo changamoto. Kwa hiyo kama wataenda kwa akili kwamba tuende tu na malengo ya kocha, kila alichofundisha uwanjani, wanaweza wakamsumbua Simba kesho wakamtoa jasho. Lakini wakisema tunataka zile milioni 50, wakaondoka kabisa kwenye malengo na plani ya kocha, wanaenda kuumia kwa sababu watasababisha penati, kadi nyekundu na mambo kama hayo, mwisho wa siku wanaumia. Unanielewa? Na rafu rafu ambazo hazitakuwa na maana. Wakicheza mpira wa kumheshimu Simba kuna kitu ataambulia, lakini wakisema sasa wapishane pishane, kaka, wakiwaza hela watakula walikoacha mboga.
Bwana, maliza na mashabiki kabla hujaondoka, maliza kwanza na mashabiki wa mpira. Flavor zile za ligi kuu ya NBC zimerejea sasa.
Bana, flavor zimerudi na tumeanza kutoka. Mimi nilikuwa mchambuzi ambaye mara nyingi walikuwa wananifuata nyumbani wapi. Awamu nimesema nataka nikafuate ladha ya mpira, ndio maana nimekuja Tabora hapa, na nimesema nikitoka Tabora nitaenda Manyara pale Simba dhidi ya Fountain pale kwa Raha Stadium. Nikitoka pale mechi za Yanga nitatoka. Yaani sasa hivi friji bovu linazunguka. Kwa hiyo wana friji linaenda kila mahali, na leo nimepata washikaji bana, ngoja nikudokeze tu.
Na friji haligandishi.
Nimepata washabiki zangu ambao wananifuatilia mitandaoni, wameniambia leo lodge wao wanalipia, chakula wao wanalipia, usafiri wao wanalipia. Hiyo ndio raha kuchambua mpira.
Bwana, shukrani sana.
Ukiwa umenyooka utatoboa maisha.